Watu kushika mkono ama akademia tofauti tofauti hapa nchini Kenya wakakuwa kwa mbali,
Aya, tusonge mbele. Let's move away from school games. Now, the CAF draw was done yesterday, and Gor Mahia will be meeting Pyramids. Frank, is this the end of Gor Mahia even before they kick a ball?
bado wanaweza wakabahatisha na wakafika mahali. Ukiangalia kwamba Gor Mahia walishinda ligi ya hapa nchini Kenya msimu wa mwaka 25 26. Pyramid walimaliza katika nafasi ya tatu kule Misri. Na ukiangalia Gor Mahia wako katika nafasi hiyo kwa sababu sisi kama Kenya kama taifa kwa ranki ya dunia bado tuko chini kidogo kulinganisha na iko chini kidogo kulinganisha Afrika kulinganisha na Misri ambao wako juu yetu.
Na ligi yetu imerankiwa chini kidogo.
Na mechi itakuwa ni vigumu sana. Ukiangalia Pyramid pia wamekuwa mabingwa wa kombe hili la CAF hapo nyuma, Champions League.
Champions League 2025.
Gor Mahia pia watakuwa kitapatapa, bado hawajafika, lakini wanaweza wakafika. Na iwapo watashinda watakuwa
Unasema mechi ya Rayon Sport kidogo
imeweka mahali kidogo, wanaweza kupiga Pyramid.
change mind, ukaona wanaweza piga Pyramid.
Wakipiga Pyramid, Singida inaongoja ama timu kutoka kule Sudan.
Devi, tukiongelea bado tu CAF lakini Confederation Cup, Tusker watakuwa wanachuana na Al Ahly Medina
Al Ahly Medina, ukiangalia ligi ya Sudan haijakuwa na hasa ule mshikamano kwamba kuna stable fixtures na league ambayo na zimefanya vizuri.
ya Sudan League. Kumbuka timu zao zingine zinacheza Rwanda.
Ukizungumzia timu kama Al Hilal imefanya vizuri zaidi katika michuano hiyo, na pia ina kocha mzuri Florent Ibenge ambaye amekuwa na msururu mzuri katika vilabu ambavyo amecheza na wakati wake akicheza soka. Lakini tuzungumzie klabu hii, nahisi kwamba pakubwa Tusker itabidi hasa watumie ule ufundi kwamba wao wanakuja katika mechi hizi wakiwa na stable mentality kwamba sisi tumecheza msimu mzima na kando na msimu mzima tumefanya pia sajili nzuri zaidi ambazo zimekuja katika himaya yetu, na pakubwa nahisi kwamba kocha Julien Mette na ule ufundi wake, jinsi anawapa motisha wale wachezaji na jinsi alivyobadili kikosi kizima wakati aliingia katika nafasi hii, wana nafasi nzuri ya kwenda hasa zaidi ya hatua hii ya mchujo, manake si mara ya kwanza watakuwa wanafanya hivi, walifanya hivyo pakubwa 2021, lakini pia kando na Tusker nahisi kwamba tuna nafasi nzuri pia ya kuonyesha dunia nzima pia hawa Nairobi United, manake Nairobi United walifanya vizuri msimu wa mwisho ulioshiriki group stage na walipiga klabu kutoka hasa Tunisia.
Waliingia group stages kwa CAF Confederation Cup.
Tunisia baadhi ya mataifa bora ukizungumzia soka na pia ligi yao.
Lakini walipata tu ushindi mmoja.
Ushindi ni ushindi, lakini nahisi kwamba
Devi, uko sure walipata ushindi? Ilikuwa draw.
ilikuwa draw, lakini walipiga hatua, walipiga hatua.
Ilikuwa draw. Walipiga hatua.
Kwa hivyo ya kundi walipiga klabu ya Tunisia, mbona hii isipigike?
Kupata ile hatua ya kuingia makundi walipiga klabu ya Tunisia.
Na hii ni hapa tu Sudan. Kwa hivyo nahisi kwamba ni mojawapo ya mbinu ambazo kocha Julien Mette atakuwa anatumia kuona kwamba hao Gor Mahia wanapiga hatua, lakini pia wana motisha kubwa zaidi. Angalia sajili ambazo wamepiga. Wamepiga sajili za wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza si tu katika hatua ya klabu bali hatua ya timu ya taifa. Aboud Omar, kapteni ambaye anakuja katika timu hii, amechezea Kenya Police, akapewa unahodha ni kutokana na uzoefu ambao wanao akiwa na Kenya Police, wamepeleka katika klabu bingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya mashirikisho Afrika ambayo ni CAF Confederation Cup, lakini pia amekuwa kapteni wa timu ya taifa.
Ameingia tu na akapewa nahodha.
Kwa hivyo nahisi kwamba uzoefu wa wachezaji kucheza katika hatua hizi kubwa na pia uzoefu wa kocha kuelewa kikosi chake, kuwaleta wachezaji ambao wanatoka nje wakiwemo Ibrahim Joshua ambaye ametoka kule Tanzania, baadhi ya washambulizi wazuri, anatoa nafasi, anaweza funga wakati wote, lakini pia wale walinzi wa kule nyuma, nahisi kwamba Tusker wana nafasi nzuri ya kuweka historia.
Well, hold those thoughts right there. I want us to take a short break. When we come back, we'll be taking a look at the transfers that have happened.